Mgeni wetu studioni ni naibu mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Taita Taveta John Mruttu. Karibu sana gavana. Wakenya wengi wameghadhabika pande zote, wanawalaumu madaktari, wanalaumu serikali. Kwanza kabisa tueleze mkutano ulifanyika jana wa baraza la magavana. Kusudi la mkutano huo ilikuwa ni nini?
Kwanza Zubeida, kabla hatujaangazia hili swala nyeti, ningetaka kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na magavana wengine kutuma rambirambi kwa familia ya mzee TSS, ambaye familia hiyo nimeijua kwa muda mrefu, na vile vile kwa askofu mkuu Mugeisha, manake hawa wawili ukiangalia historia yao vile vile wamechangia pakubwa katika mambo ya taifa letu. Kwa hiyo ningetaka kabla hatujaingilia yale mambo ambayo ametuleta hapa, basi kuchukua nafasi hiyo kuweza kutoa rambirambi zangu. Sasa tukirudi kwa swala la madaktari, ukweli ni kwamba kama taifa, serikali zote mbili lazima tutoe huduma za afya kwa wananchi, na maanake hatuwezi kutegemea huduma za afya ambazo zinatolewa na watu binafsi. Ni kwamba watu wengi wetu hawana uwezo wa kwenda katika private hospitals kuweza kupata huduma, na tukiwa tunatoa huduma hizo tunahitaji madaktari. Hakuna siku ambayo tunaweza kusema kwamba kama serikali tunaweza kutoa hiyo huduma bila kuwa na madaktari. Alafu ya pili vile vile nataka kusema ni kwamba tunataka madaktari hao wawe ni madaktari wetu wa hapa Kenya, watoto wetu wale ambao wamesomea udaktari hapa, lazima iwe kwamba ni wao wanapata priority katika hizo kazi za madaktari hapa katika taifa letu. Sasa basi, umeniulizia mambo ya mkutano wa jana. Mkutano wa jana ulifanyika kwa sababu ukiangalia ile picha iliyoko ni kwamba kuna hospitali ambazo zinasimamiwa na serikali ya kitaifa kama Kenyatta Hospital, kama Mathare na Moi Referral Hospital. Lakini hospitali nyingi zaidi unakuta kwamba zinasimamiwa na serikali za kaunti. Sasa tukiangalia katika idadi ya madaktari, madaktari wengi na nikikadiria 80% wako wanafanya kazi katika hospitali ambazo zinasimamiwa na serikali za kaunti. Alafu 20% ndio hao ambao wanafanya kazi katika hospitali ambazo zinasimamiwa na serikali ya kitaifa. Sasa basi, ikiwa kuna mazungumzo yoyote ambayo yatakayofanyika kuhusu kama ni mishahara, hali ya kufanya kazi na namna kufanya hiyo kazi, hayawezi kufanyika bila kuhusisha serikali za kaunti. Sasa yale yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba kuna mkataba na huo mkataba unasema nini ama hausemi nini, ukweli ni kwamba serikali za kaunti hazikuhusishwa. Kwa hiyo mkutano wa jana ilikuwa ni kujaribu kuangazia kwamba tutafanya nini, manake mpaka hivi sasa karibu zaidi ya siku 35 zimepita tukiwa hatuwezi kutoa huduma katika hospitali zetu kwa sababu madaktari wetu hawako, na vile vile hatuoni utaratibu ambayo tunaweza kufanya kuweza kumaliza zile tofauti zilizoko ama kuweza kuelewa zile shida wako nazo na kwamba hizo shida tutaweza kuzitatua namna gani. Kwa hiyo mkutano wa jana ulikuwa ndio huo kuzungumzia hilo swala, na yale ambayo yalipitishwa pale, najua kwa watu wengi wameshikilia tu pale kwamba magavana wamesema watafuta madaktari, lakini ya kwanza ni kwamba we are still open for dialogue. Priority ya kwanza ni kwamba kama magavana tumesema kuanzia siku ya kwanza na mpaka hivi jana kwamba tuko tayari kuzungumza na madaktari wetu, maana kama nilivyosema pale mapema kwamba tunawahitaji na tunataka warudi waweze kufanya hizo kazi. Alafu ya pili tuanza kujiuliza sasa, ikiwa hawakurudi ya, na vile vile tunakumbuka kwamba kama mwezi wa Disemba karibu mwezi wote hawaweza kufanya kazi. Je, ni sawa kwamba ikiwa mtu hakufanya kazi pia alipwe mshahara ama namna gani? Na vile vile tukaanza kujiuliza kwamba je, sheria inasema namna gani? Na sheria, na vile vile tukielewa kwamba ile pesa ambazo tunatoa ni pesa za umma, ukweli ni kwamba ikiwa mtu hakufanya kazi hastahili kupata mshahara siku zile ambazo hakufanya kazi. Kwa hiyo katika yale maazimio ambayo tulipitisha jana ni kwamba yule yeyote ambaye hakufanya kazi ya, kwamba hatalipwa mshahara kwa wakati wote ule ambao atakuwa hayuko kazini. Alafu ya pili tukakubaliana vile vile kwamba kuna haja ya kuandikia madaktari wetu, manake mpaka hivi sasa haya mazungumzo yalikuwa yakiendelea, lakini kumekuwa hakuna mawasiliano one on one na madaktari wetu.
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kila kaunti irudi nyumbani, warudi nyumbani, waandikie madaktari wao kuwauliza kwamba ni kwa nini hawako kazini. Sijui kama umenipata mpaka hapo. Ya, kwamba ni sababu gani kwamba kwa mwezi mzima hawako kazini. Kwa hiyo kitu ambacho ningetaka kusisitiza ni kwamba kitakachofuta daktari kazi sio kwamba atafutwa na serikali ama governor. Kitakachofuta daktari kazi ni sheria. Manake ikiwa kazi iko hapo na wewe umeajiriwa, alafu wewe mwenyewe uamue kwamba hutaki kufanya hiyo kazi, utakuta kwamba kitakachokufuta kutoka kwa hiyo kazi sio gavana ama serikali, kitakachokufuta kutoka kwa hiyo kazi ni sheria. Yeah.
Lakini si mnafahamu kinachowafanya wao wasiwe kazini, ambao ni huu mkataba ambao wanasema kwanza kabisa serikali inasema haiutambui. Pili, inasema ni mkataba uliotiwa saini, mbona mnasema kwamba hautambui? Na mahakama ya viwanda ama mahakama inayoshughulikia masuala ya ajira ilikuwa imeamuru kwamba kuna nafasi ya mazungumzo na ikatoa nafasi ya siku 90 ambazo zimekamilika tarehe 5 mwezi huu wa Januari. Iweje kwamba nitumie jina mnajidai kwamba hamuelewi nini ambacho kimewafanya wao wawe kwenye mgomo na mnafahamu kabisa kile ambacho kimesababisha?
Yeah, Zubeida umezungumza vizuri, na kama ulivyosema ni kwamba mkataba wowote, any collective bargaining agreement, ya, huwa iko valid wakati imekwenda ikasajiliwa kotini. Sasa baada mkishamaliza mazungumzo, hii huwa inatakikana iende kotini, koti ichambue, ikiona iko sawa basi iweze kuisajili, na baada ya hapo sasa unaweza kusema kweli kwamba mna mkataba kati ya mwajiriwa na mwajiri. Sasa hii mkataba huu ambao ulikuwa sahihi ulipopelekwa kotini, koti yenyewe ulisema kwamba huu mkataba una kasoro, ndio ikatoa muda ya kwamba kwa miezi 3 tena mwajiri na mwajiriwa waketi chini waweze kukubaliana vizuri ndio waweze kurudi kotini. Sasa kabla hayo mazungumzo hayajafanyika, ya madaktari wakaenda kotini. Na vile vile nigusie vichache tu katika huu ambao unaitwa mkataba. Kuna sehemu ambayo na ni sehemu ya 3, article 3, ambayo inasema employee classification. Katika sehemu ya pili inasema mambo ya job groups, the parties did not reach an agreement on this matter. The following are two positions. Ni kwamba katika haya mazungumzo wakati wakimaliza, hata wakati ukikasahihi, ni kwamba kati ya serikali ya kitaifa, Wizara ya Afya na union hawakukubaliana katika hilo jambo. Manake ilikuwa kama union ilikuwa inapendekeza kwamba wale madaktari ambao bado ni wanafunzi, yani interns, kwamba wawe wakianzia kazi katika job group M, huku serikali ya kitaifa nayo ikisema kwamba ile sawa ni kwamba hao wao wakianzia kazi katika job group L. Sasa tayari hapo kuna sehemu ambayo hawakukubaliana. Sehemu nyingine ambayo pia nimesikia ina utata ni ile ambayo ni ya malipo, kwamba ni mshahara gani ambao walikubaliana. Article 4, mambo ya remuneration, na hii nitaisoma kizungu, inasema basic salary per job group shall be payable as set out in Appendix A. However, implementation of this article on remuneration, basic salary and allowances remains suspended until such a time when the Salary and Remuneration Commission will have provided clear guidelines on setting of salaries and remuneration of doctors in public service. The final implementable contents of Appendix A shall accordingly conform to these guidelines so provided. Sasa Zubeida, ukisoma hii ni kwamba ile Appendix A ni kama ambaye hata wakati kukubaliana ilisemekana kwamba iwe suspended ya mpaka SRC imalize kazi yake, na yale mapendekezo ya SRC hayo ndio ambayo atakayotumika kuwalipa madaktari.
Na nadhani ni kwa sababu katika msingi huu ambapo mahakama ilitoa huo muda wa siku 90 kwa mazungumzo kufanywa na maafikiano kutekelezwa, kwamba muda umekamilika siku 90 ambazo zilitolewa na mahakama, kwa sababu mnafahamu zilikuwa ni awamu tatu, siku 30, siku 45, alafu siku ngapi baadaye kuwe na mazungumzo kabla ya tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu wa 2017, kwamba mazungumzo hayo hayajafanywa kutatua kile ambacho mahakama ilitaka kitatuliwe.
Naam. Naam. 15.
Ni kosa la nani? Ni madaktari? Ni serikali ya kaunti ama ni serikali ya taifa? Ni kosa la nani? Kwa sababu mwananchi anaangalia, mimi naumia kwa kosa la nani?
Yale tangu madaktari walipoanza mgomo wao, najua kwamba Wizara ya Afya imeitisha vikao kadhaa, Na vile vile Wizara ya Leba imeitisha vikao kadhaa, lakini ripoti ambazo tuko nazo ni kwamba katika kila kikao kikiitwa, wale ambao ni viongozi wa hii chama cha wafanyakazi cha madaktari kinasema tu kwamba wanataka mapatano haya yatekelezwe. Sasa wajua, katika mambo ya negotiation, katika mambo ya mazungumzo ya mambo kama hayo, ikiwa wewe umesimamia pale pale hata hutaki kusongea hatua moja, unaona kwamba itakuwa ni vigumu sana kufika mahali kwamba mmefikiana. Manake sababu ya mazungumzo ni kwamba mnakubali kwamba mna two different positions and now you want to reach an agreement which is acceptable to both parties. Lakini ikiwa msimamo wako ni ule ule, ni ule ule, utakuta kwamba hayo mazungumzo hataendelea.
Na nadhani upande mwingine pia serikali na serikali za kaunti pia kuna lawama ambayo inastahili kuelekezwa upande wenu, kwa sababu unapoangalia jinsi hali imekuwa tangu mkataba huu ulipotiwa saini, kwanza kabisa kuhusiana na uamuzi ambao ulitolewa mahakamani kuhusiana na mkataba huu uliotiwa saini, ni kwamba mahakama ilitoa nafasi kwa mazungumzo kwa kusema ndio mkataba hauna kasoro, lakini kuna nafasi yenu kufanya mazungumzo. Lakini hata kabla ya mazungumzo hayo kufanywa, serikali, Wizara ya Afya ilikata rufaa. Rufaa hiyo bado haijaamuliwa. Kisha madaktari wakasema Disemba watagoma. Magavana wakaenda mahakamani wakasema mgomo ni kinyume cha sheria. Je, kwa upande mwingine serikali na serikali za kaunti pia zina nia ya kusuluhisha swala hili? Iwapo upande mmoja wakienda mahakamani, nanyi pia mnapinga upande mwingine mahakamani, kuna nia kutoka upande wenu?
Lakini niseme nia iko. Kwa sababu kama nilivyosema, tunajua kwamba tuna jukumu la kutoa huduma za afya. Kwa hiyo nia iko na sababu ziko za mazungumzo, na ndio maana kama nilivyosema, vikao vyote ambavyo vimeitwa na sisi tumealikwa huwa tumekwenda. Na pia Zubeida, nikwambie kikao cha kwanza ambacho kiliitwa na Wizara ya Afya, sisi kama magavana tulipokwenda pale, madaktari hata walikataa kuongea na sisi. Hao hao madaktari ambao wengine tumewaajiri sisi walikataa kuongea na sisi. Ya, na kama unajua kuna vikao vingine ambavyo vimefanyika, magavana hata hawakuhusishwa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa niaba ya serikali za kaunti, hata vile vile serikali ya kitaifa, nia ya mazungumzo iko, ya, na kila wakati ambapo tunapata nafasi unakuta kwamba tuko tayari kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kumaliza hii utata ambao uko. Kwanza nikirudia katika kile kipengele ambacho nilisema mambo ya job groups. Mapendekezo ya madaktari ilikuwa ni kwamba wale madaktari wanafunzi waanzie kazi katika job group M. Na sasa ukiangalia ile proposal, ile offer ambayo imetolewa na serikali ya kitaifa ni sambamba na hiyo. Kwa hiyo japokuwa ni kama ambaye hawakubali, lakini serikali zote mbili zimekuwa zikijaribu ya kupunguza zile tofauti.
Lakini wao pia wametoa barua kadhaa wakisema wametuma kwa baraza la magavana, wametuma kwa wizara kuagiza kuwepo mikutano, lakini haijafanyika. Ni kweli kwamba mmesusia pia mikutano ambayo wameagiza kufanyika?
Ukweli ni kwamba anafikiria kila mtu anajua kwamba hata katika ikulu ya Mombasa kulikuwa na mkutano. Ya, na mkutano nafikiri uliitwa kwa sababu ya msukumo wa His Excellency the President, na wakaenda pale na ile ofa ambayo ninahitaja mimi ya pia wakapewa, na kama mnavyojua wakasema kwamba wanataka wapewe muda waende wakaijadili, na baadaye wakasema haitaki. Sasa tukumbuke vile vile kwamba wakati tunaangazia mambo ya mishahara ni kwamba tuangazie kwamba serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba inatoa mishahara hata kama si sawa, lakini mishahara kwa wafanyikazi wote wa serikali. Madaktari wako, tukiangalia sekta ya afya kuna madaktari, kuna wauguzi, kuna wale ambao katika mahabara, na wote hao lazima pia tuhakikishe kwamba ile formula ambayo itakayotolewa ya, ni kwamba ambayo vile vile itahakikisha kwamba pasiwe ikawa ikaonekana kwamba kuna wale wengine ambao wamependelewa zaidi. Manake pakionekana hivyo utakuta kwamba hiyo migomo haitaishi. Leo utamaliza wadaktari, kesho sekta nyingine itagoma, kwa hiyo migomo itaendelea namna hiyo.
Na nakumbuka,
Na ndiyo sababu, ndio maana kuna sababu kwamba katiba ikiandikwa tuliona kwamba kuna haja ya kuwa na kitengo maalum ambacho kinaangazia hiyo mambo ya mishahara ya wafanyakazi wa serikali, na kitengo hicho ni Salaries and Remuneration Commission. Kusudi isiyo kwamba wizara fulani inaketi na wafanyakazi wake wanakubaliana mshahara ya, na wengine wizara nyingine wao wanapata mshahara mdogo. Kwa hiyo kwangu mimi ni muhimu kabisa tuheshimu kuweko kwa Salaries and Remuneration Commission, manake katika kikatiba wao ndio wamepewa hilo jukumu la kupanga mishahara ya wafanyakazi wote wa serikali.
nadhani hapo ndipo tatizo lipo, kabla hatujaingia mapumzikoni, kwa sababu madaktari wanasema ndio serikali imesema itatupatia pesa fulani. Pia tutaingilia hilo swala la kuhusishwa, kwa sababu hatukuwaona magavana na mara kadhaa umetaja kwamba hamjahusishwa.
Kwa sababu wao walipoketi kwenye ile meza walisema hoja si sana mishahara, hoja ni kutekelezwa kwa mambo mengine ambayo tumeyataja kwenye mkataba huu uliotiwa saini, kama mfano muda ambao madaktari wanafanya kazi, chumba maalum cha madaktari kujipumzisha, usalama kwa wale madaktari wanaotakiwa kuwa kazini muda wa ziada. Mbona sana tunaona mazungumzo yanaelekezwa upande wa mishahara, iwapo wanasema tatizo halipo sana katika masuala ya mishahara na kupandishwa daraja kwa mfano, tunataka mambo mengine pia yasuluhishwe. Kwa mfano marupurupu, anasema kwamba unapatia daktari 10,000 labda za kushughulikia mambo ya uchukuzi kwa mfano, lakini kuna wale wanaohitajika kuwa kazini kila mara, wakati mrefu, muda mwingi, usalama wao haujahakikishwa, kwa sababu wengi wanasema utapanda matatu kutoka mahali ambapo unaishi kabla kufika hospitalini, tunasikia kuna wengine pia wameuawa njiani. Mbona hamwangazii sana haya mengine wanayoyataja, mnazingatia sana masuala ya mishahara?
Zubeida, ndio maana katika mazungumzo jana tulisema kwamba kila kaunti iende ikazungumze na madaktari wake. Manake nataka kukuambia bila kuwa na hofu yote kwamba hayo mengine kwetu si tatizo. Ya? Hakuna siku kwetu nimesikia ati daktari ametakikana akaambiwa kwamba apande bodaboda ndio aende akaangalie mgonjwa hospitali. Hiyo kwetu sijasikia kabisa. Ya, sisemi kwamba Kenya nzima kwamba tokeo kama hilo hakuna, lakini kwetu najua hiyo si tatizo. Ya, kwa hiyo ndio maana kuna haja ya kuzungumza, madaktari wazungumze na serikali zao za kaunti, manake shida ziko tofauti tofauti. Ya, kuna kwingine hakuna shida kama hizo. Kama wa Nairobi tatizo zao ni tofauti, ya, na wale ambao katika zile rural counties. Kwa hiyo tukisema kwamba tujumlishe haya matatizo, tuseme kwamba Kenya nzima ina shida kama hizo, tutakuwa hatuwezi kupata suluhisho. Lakini katika kila kaunti tunaweza kwenda kuangalia kwamba shida katika kaunti hii ni nini na inaweza kutatuliwa namna gani. Lakini vile vile turudi pale kwamba mwongozo wa koti ni kwamba watu waketi chini wachambue huu mkataba, ya, ili waafikiane ndio waweze kurudi kotini.
Lakini watauliza, watarudi katika meza ya mazungumzo mkiwa mnawatisha kwamba msipofanya hivi tutawafuta kazi ama tutawasimamisha mishahara. Watakubali kweli?
Wajua Zubeida, kama nilivyosema, kinachofuta mtu wakati mwingine ni sheria.
Haya.
Alafu ya pili niongezee kitu kingine. Kwanza nitambue kwamba mambo ya kugoma ni kitu ambacho kinakubalika kisheria. Lakini vile vile ningetaka kusema kwamba wakati tunaposema kwamba hii ni haki yetu, ni sheria inaturuhusu, isiwe kwamba kuna sheria zingine tunazikubali na zingine ambazo tuseme kwamba hizi hatuzikubali. Kama hivi sasa kuna utata, kuna kesi iko kotini, koti inatoa mwongozo, ya, lakini unakuta kwamba sheria kama hizo ni kama ambaye watu hawataki kuzifuatilizia ama kuzikubali.
Naam.
Sasa tukifanya hivyo, hapo kuna hatari sana kwamba itakuwa tena sio taifa ambalo linaongozwa na sheria, lakini itakuwa kila mtu anachagua ile sheria ambayo anaitaka, ile ambayo inamfaa. Kama inanifaa hii mimi nasimamia hapo hapo, kama hainifai basi hiyo siitaki, nitaipuzia mbali. And that's a very dangerous direction for us to take as a country.
Na ni muhimu sana umetaja kwamba mgomo ni haki ya kila Mkenya. Kwa sababu muda usiokuwa mrefu gavana atakuwa akitueleza ni kwa nini wao walienda mahakamani dhidi ya mgomo ambao unafanyika sasa, kesi ambayo imeamuliwa hii leo na uamuzi wa mahakama ukatolewa kwamba wale viongozi wa muungano wa madaktari nchini wakamatwe. Mbona walienda mahakamani? Usiende mbali.